Oh, kwenda home nilienda na 50K peke yake.
Mom vile alitoka Gulf akakuja akanunua kashamba. Hiyo ni chaga mumeona hapo.
50K alone.
Hiyo ni shamba tumepanda, hiyo yote ni yetu.
Kaenda nikazitumia, nikaona watoto na kurudi nikajiambia
Vile alitoka huko Gulf alijenga ako ka single room unakuona hapo hivyo.
kiujinga ni mbaya. Nikajiambia nitafute kanyumba one bedroom, niweke biashara, nikae na watoto wangu.
Hizo ni tuvitunguu twetu tumepanda hapo. And welcome to our house tour.
Sikuwa nataka kurudi Gulf tena.
Acha tufunue. Hiyo ni gas cooker, kanunua gas cooker, hiyo ni mtungi ya gas. Hizo ni tuvyombo twetu unatuona hapo.
Acha niwaambie, hata sijui venye nilijipata nimerudi Gulf.
Ndio hiyo zote sana, ndio hizo hapo. Hiyo ni kamtungi ketu. Aha. Hiki ni kibox gani iliwekwa kwa hiyo gas cooker. Hiyo ni kitanda gani kwa hapo. Hizo ni masuitcase zetu, hiyo hizo unaziona hapo. Hizo ni masuitcase zetu. Yeah, alafu huko ndo sasa tuseme ukuta. Ndio hiyo socket yetu ya electricity. Hizo ndo hizo mafuta za mama hapo hivyo, ndo hizo mafuta. Ndio hizo nataka kuonyesha kina sunscreen. Hiyo ni sunscreen. Kuna powder, kuna roll-on. Yeah. Hizo ni vyombo mumeona hizo, and welcome. Hiyo ni bulb inawaka hapo, hatuwezi mulika juu tushachomwa. Na ndio hiyo nje yetu. Hiyo ni mchanga iko hapo tunataka kujenga. Bye.
Especially hao watu wa Gulf. I've been there, najua venye mtu unaweza fanya kazi lakini ukiangalia pesa yenye umesave unapata hauna kitu. Mi Gulf nilienda 2014. Kuna wale walikuwa wananiuliza huko inbox nimefanya kazi miaka ngapi. Wengine wananiuliza nilikuwa na save aje. Kuna maswali tu mob, lakini hii ndio imeniguza nikaona nijibu hizo maswali. Niliingia 2014 Gulf na nilikuwa nalipwa dhao, na hiyo contract ya kwanza ndio nilinunua nayo hii shamba 2014. So nilifanya kazi mwaka moja nikainunua 2015. Hii shamba nilibuy 2015. Contract ya pili, oh, kwenda home nilienda na 50K peke yake. 50K alone. Kaenda nikazitumia, nikaona watoto na nikarudi tena. Kurudi nilirudi na direct, sikurudi na agent. So nilipata mshahara poa. Ukienda direct bila agent unalipangwa do poa. Huko nikaenda na 1200 rial. Nikafanya 2 years zikaisha, nikarudi Kenya tena. That is 20, nilirudi 2019. Kurudi nikajiambia kiujinga ni mbaya. Nikajiambia nitafute kanyumba one bedroom, niweke biashara, nikae na watoto wangu. Sikuwa nataka kurudi Gulf tena. Acha niwaambie, hata sijui venye nilijipata nimerudi Gulf. Juu nilitumia zile pesa zote cause nilikuwa nimesave vizuri vizuri. Juu nayo ukitaka kusave vizuri, watu nyumbani usiwazoeshe kila mwezi pesa. Kila mwezi ati unatuma pesa nyumbani, utajipata umerudi mkono tupu. Nilinunua kila kitu ya nyumba, everything. Nikachukua ka one bedroom, nikakaa hapo. Na nikaingia Gikomba, nikachukua bele ya nguo za watoto, nikaanza kuuza. Kidogo kidogo, nikasota. Nikarudi. Karudi Gulf. Hiyo ni third contract. Unaona contract ya pili? Pesa imeisha bila kufanya chochote. Na unaona hiyo contract ya kwanza nilikuwa nalipwa dhao na nilikuwa najinunulia tu vitu tu hivyo. Wako wenye wako Gulf wanajua.
Kuna watu hujibuyia mafuta nini nini, nilikuwa najibuyia nabakisha 800. So hiyo 800 ndio nilisave nikabuy shamba. Na second contract nilikuwa na mshahara poa na hakuna kitu nilifanya na hiyo contract. Kwa sababu pesa iliisha bila chochote. Nikarudi Gulf. Nikarudi na dhao. Ex Saudi wanalipangwa dhao. Sijaienda na chini ya dhao mimi. Nikaenda huko nako, hiyo ni third contract. Kurudi Kenya nikapata mwenye niliachia nyumba na mtoto, sitasema ni nani, sitamtaja. Na ni yeye nilikuwa napea pesa, ni someone dear to me, tunapenda sana. So hata si watu wengi wanajua hii story. Nilipata hiyo pesa, hakuna hata bob, amekula zote. Vitu za nyumba ameuza zote, zote aliuza zote zote. Alikuwa amebakisha tu kitanda. Nilipata wanapika na stove. Kukakaa kidogo, that is 2022. No, ni 2022. Yeah, no. 2020, sijui. Kidogo kidogo nikiwa tu home, nilikaa, nilirudi kitu mwezi wa ngapi? March. Ndio nikapata hakuna savings, vitu za nyumba zimeuzwa zote, nimerudi zero. Hiyo contract ya tatu ikakuwa ni zero work. Sijawahi give up. Na nilisema sitawahi give up kwa sababu mimi naangalianga kwetu hivi naona ni kama mimi ndio nita break chain ya poverty kwetu, because mi ndio the first person kujinunulia shamba kwa familia yetu. Kuanzia shosho yangu, mama yangu, mi ndio mtu wa kwanza kujibuyia shamba. Mi ndio mtu wa kwanza kujijengea haka kanyumba. Mtu wa kwanza kujitoa town. Ati uko na nyumba yako, uko na place unaita home. So sijawahi give up. Nataka kuonyesha, usiwahi ona watu huku nje ukawajudge. Watu hutoka mbali. Tumetoka mbali. So mi kukua hivi, yani niko too proud of myself. Na si ati najigamba ama nini. Ni kulingana na kwenye nimetoka. Naona nimefanya kitu. Na ni ile tu kukosa ku give up. Sana ongelesha huyu Blessed nani, sijui bad girl. Usijiambie huna akili. Watu huanguka. Ukianguka usibaki tu hapo chini. Inuka. Jipee nguvu. Contract ya kwanza isipojipa, rudi tena. Anza tena. Angalia penye ulifanya makosa, urekebishe. Sasa venye mi nilipata hiyo third contract, hakuna do, hakuna nini, ilibidi nirudi tena the fourth contract. Na ndio hii sasa nilimaliza, nilikuja September, nikaamua nijenge. Nikasema sitakomboa nyumba tena, juu hata sina vitu za nyumba, sina anything. Ndio nikajenga haka kanyumba, nikajenga choo. Although nilipoteza do bado, but si niko na mikono, si nitafanya kazi tena. Hata kama sirudi Gulf ama nitarudi sijui, but at least silipi rent, nimeweka stima na ninajua nitasonga. Nitasonga. So msiwahi give up. Usiwahi give up. Uende Gulf, ukae 2 years, urudi home, upate hauna kitu, hauja save. Usikae hapo. Jitie nguvu, inuka, enda tena. Rekebisha hapo penye umeona ulikosea. Jue, hii maisha, usipojimotivate, usipo yani kaa chini hivi ujiite mkutano, unaweza jipata hata ume give up, umeinua mikono juu. Hiyo tu ni kuwagusia tu, nimewagusia tu story kidogo, ndio at least mtu asione ati akitoka Gulf mkono tupu, arushe mikono. Hapana. Inuka. Inuka, rudi tena. Rudi.
Tena na tena mpaka ujipate penye unatakanga. Mi hapa lazima nitajenga. Unaona hapa? Nitajenga. Nitajenga na nitajenga nyumba ya mawe. Inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia. Ile kitu tu naombanga nikuwe tu mzima na afya. Watoto wangu wasiwahi lala njaa, wasiwahi kosa masomo. But kujenga nitajenga. Anyway, mkuwe na mwaka mpya wenye mafanikio na wapenda.